Ama katika Qur'ani hakusema sina, na hivi ndivyo walivyokuwa hawa salafi salih katika masahaba na wengineo. Wao walikuwa katika mambo ya kheri wanakuwa wako mbele kabisa na mbele kabisa. Ama katika yale mambo ya kidunia wako waliokuwa navyo vitu na wako waliokuwa hawana, na wala hili halikuwapa shida wao, ikabidi waseme uongo au wafanye hadaa au wafanye hivi na wafanye hivi. Na sasa hivi pia hawapo na washaondoka na miaka na miaka toka kuondoka kwao, na mimi na wewe vile vile tustahimili na baadaye tutaondoka vile vile. Na alipokosa mke huyo anakwenda zake, hana mahali, kastahimili. Na sio vile vile tustahimili. Lakini leo limekuwa kuna wimbi kubwa kwelikweli, hasa kila zama zikienda mbele. Mtu akikosa kile anachokitaka, wengine wanachukua maamuzi mabaya mabaya ya kujidhuru, wengine wanakuwa akikataliwa na mke aliyekuwa anataka kumuoa. Wengi katika vijana, wengi katika shababi wanakuwa wanachanganyikiwa. Tena wengine wanachanganyikiwa hata hajapata kuposa, anasubiri harusi mfungo kadhaa, hakuna, bali yeye mwenyewe tu anapiga daladala. Vipi kupiga daladala? Sengine alikuwa ile mambo ya kuchanganyika nake na wanaume, anasoma naye katika usekula wake huko, au wengine katika walimu wa vyuoni, mtatumia lugha hii, kisha mind yule mwanamke anakuwa hasa yeye anaona huyu mara ampe msafu mpya, mara akichelewa adaye kusema hey, huyu kaagiwa, huyu fanya hivi. Sasa kusomesha wanawake, kuchanganyika na wanawake ya nini hayo? Wanawake wasomeshe na wanawake wenzi wao, kama hakuna budi wasomeshwe miwarai hijabi, nyuma ya pazia. Sasa anapotokezea mambo kama haya mfano wake, basi ile bado posa kwao hajenda, basi yule mwanamke atakaposikia kaolewa au anaposikia itakapofika kudhihirishiwa sasa kama fulani anataka kuja huko wapi, kumbe ndio maana ikawa ananipalipa misahafu mia, utakuta mtu kaka hivyo ndio tena kachanganyikiwa mara hivi na hivi, na wengi wako ambao kwamba waliokuwa hawajaoa tena, lakini kwa kana kuwa kwamba wanawake wamekuwa tasa, hawawezi tena kumzaa mwanamke kama yule. Hili jambo bwana, katika dunia, hata masuala ya kupenda haya masuala ya kutaka kwa kwanza, tumesema katika darasa la nyuma kwa ishara kwamba usitake masuala ya kutafuta mke wakati wewe bado kuoa bado. Wengi wakiingia hasa vyuoni, yaani wakienda kusoma katika vyuo katika usekula, wanakuwa wanategezana tegezana kabisa, mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, singine sio daktari, haya mwaka wa kwanza ushamaliza, aljawabu mwaka wa pili sasa hivi tuko katika mitihani midogo midogo, unasoma daktari, yani mtu aliye tena anatafuta digirii, yani tena mara nyingine anachukua miaka 5 bado hajakuoana na wala hana mpango wa kuoa. Leo unategeza nini ndugu yangu? Unatafuta dhambi tu wewe. Kaa wewe, shughulikia masomo, jitahidi kufanya ibada, jitume kufanya mazoezi, jiweke vizuri mpaka Allah atakapokutajirisha kwa fadhila zake. Utakapokuwa tayari sasa, niko tayari kuoa, ama pale ndio kufanya zoezi kwenda kutafuta mchumba utakayemwona. Kila leo anazaliwa na kila leo anakuwa anabadilika, wanatoka katika umri huu wanaingia katika umri huu, na wanapishana katika uzuri wa nini huo? Yaani tena kwa ndio huowi tena. Usifanye jambo hilo, au unachanganyikiwa katika akili yako, mara mental, mara rukia, mara dawa, mara hivi, na mpaka wengine mpaka anafika kuondoka duniani. Usifanye jambo hilo. Ndio kwanza katika posa, yeye ingekuwa tayari shaoa. Kwa sababu kweli kuna baadhi ya wanaume anakuwa mtu baada ya kushakuoa anaona dondo hapa hapa, na anapenda kikweli kweli, anajituma kwa mwanamke aliyemuoa, kwa sababu ukipenda boga, wanasema wahenga, upende na maua yake. Anapenda kikweli. Unaweza kusema hakuna yeyote atakayetokezea atakayefanya kama wewe, lakini Allah ana viumbe ambao kwamba anaweza kufanya zaidi yako wewe. Jua yote haya sikupelekee wewe yako tena uchanganyikiwe na kila kitu, kauka kakamaa, kama nakuletea tabu mwisho yote. Hapana. Kwa vyote itakavyokuwa dunia unataka kuifanya kama hakuna mke isipokuwa mke wewe peke yako, hapana. Haya yasilipishe wewe. Wako wanawake chungu nzima, lete jirani kama unahisi ya kweli maumivu yanaweza kuwa atakuja, lakini lete jirani, alafu wewe shukulia katika jambo la kujipongeza ni hili jambo, qaddara Allah wa ma shaa Allah faala, amekadiria Allah na alitakalo yeye analifanya. Huna jinsi wewe ya kuzuia, kwa sababu mfanyaji wake ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ili maana salimu amri. Ukishakusalimu amri, jitahidi sasa wewe kwenda Kujua hivi mimi kama nitapasi hapa, Allah atanipa kitu kilichokuwa kikubwa zaidi kuliko hii. Tena katika jambo lote litakalokuwa linakuuma wewe, weka mimi hapa katika stahimili lillahi, kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah atanipa kitu, Allah atanipa jambo, Allah atanifanya mimi kuwa kitu ambacho kwamba cha thamani kikubwa, atanipa mbadala wake. Umeelewa? Haya ni katika maliwazo nastahimili. Wastainu bisabri wassalati, natakeni kutatuliwa matatizo yenu ambayo kwamba nilikuwa nayo kwa kusubiri, alivumilia na kwa ajili ya kusali. Usikubali ukachanganyikiwa bwana. Kinachotakiwa mtu, jambo la kwanza kabisa, mwanamke usimtie rohoni, na wala si mwanamke, chochote kile katika vitu vya kidunia, ikiwa mwanamke uliokuwa umemposa, unataka kumposa, kama ni mali ya namna yoyote yako ushaimiliki, au kama mtu ashamiliki, jitahidi asichukue tena nafasi katika moyo wako, iwe yeye anachohisi kwamba labda wewe utachanganyikiwa, wewe ni mwingine na yeye ni mwingine. Wewe ukichanganyikiwa atakuchanganya nani? Yeye huyo anakwenda na maisha yake tu. Hapana, wewe jipange zaidi na jipange zaidi bwana, na jichukulie na ujiweke vizuri. Wa tilka al-ayyamu nudawiluha baina nnasi, Allah anasema na haya masiku sisi tunakuwa tunayageuza baina ya watu. Leo anakuwa masiku hayafanani, kama ilivyokuwa watu hawafanani. Wewe jitahidi kustahimili. Allah subhanahu wa ta'ala ndio mfanyaji wa yote, kwa mkweli kwake. Ndio mshairi akasema, in butulita fasaki billah, utakapojaribiwa kwa mkweli kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna kitu, hakuna kitu, na mambo yanakwenda zake mbele tu, na daima dawama. Kama kuchanganyikiwa, kuumia chaumia wewe, yeye sio wewe, si maisha. Sasa leo utakuta wengi, na hasa katika vijana vijana, na wengine ni katika vijana ambao kwamba na hirsi na khairi, yani wana hirsi bil khairi katika mambo ya wema, lakini mtu anakuwa anachanganyikiwa. Hapana kuchanganyikiwa katika jambo lolote lile. Katika vitu vya kidunia viwekeni katika mikono, viwekeni katika mikono, visichukue tena nafasi kubwa katika moyo, vikawa ukivikosa na wewe unachanganyikiwa. Hapana, katika dunia kuna mazuri na kuna mabaya, na kwa kuwa wewe ni kiumbe cha Allah subhanahu wa ta'ala, lazima utajaribiwa. Kwa hivyo jitahidi bwana, ndugu yangu katika imani, na hasa nyinyi, na hasa vijana vijana, jitahidi bwana kuwa wewe ni wewe, yule si mkono wako, si mguu wako, si chochote. Wewe ni mwingine na yeye ni nani? Yeye atakuwa na mtu mwingine, mwingine sana mwingine. Wewe utakapokuwa umetoka mara mawazo, mara kuchanganyikiwa, mara shetani huyu, si shetani huyu, si shetani huyu, bali mawazo mengi yamemzidi, mara hivi. Wewe hujui ka yule mume atakayekuja kumoa yule atakushinda wewe. Iko akili haikubali hivi. Twendeni mbele huko bwana, hakuna mambo ya kuchanganyikiwa, hakuna mambo ya kuchanganyikiwa.